You.
Tunatanguliza na taarifa kutoka mahakama ya juu zaidi ambapo Jaji Mkuu Willy Mutunga aliongoza kikao cha kwanza kinachosikiza kesi ambapo kampuni ya Madhu Paper International iliyokuwa ikimilikiwa na Dr. SK Macharia inapinga uamuzi uliotolewa dhidi yake na mahakama ya rufaa. Kesi hiyo ilirejeshwa mahakamani tena baada ya bodi inayowachunguza majaji na mahakimu kuagiza kwamba majaji wa mahakama ya rufaa walikosea walipobatilisha uamuzi wa mahakama kuu uliokuwa umeagiza kuwa kampuni ya Madhu Paper ilipwe shilingi milioni 56 na benki ya KCB. Jaji wa mahakama kuu aliyestaafu Richard Kuloba alikuwa ameagiza kwamba kampuni ya Madhu ilipwe pesa hizo baada ya benki hiyo kuchukua kampuni hiyo kwa nguvu. Kwengineko, mtu mmoja amefariki huku mwingine akijeruhiwa kutokana na vurugu lililosababishwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno katika kaunti ya Kisumu. Kizaazaa hicho kilitokana na kupigwa kwa mwanafunzi mmoja katika kijiji cha Mabungo usiku wa jana, na wanafunzi wakawavamia wenyeji wa kijiji hicho mwendo wa saa 9 mchana. Nao wanafunzi wakawavamia wenyeji wa kijiji hicho na kuanza kuchoma maduka na kuwapiga wenyeji. Na katika taarifa nyingine kutoka mahakamani, maafisa 6 wa polisi walifikishwa katika mahakama kuu hapa Nairobi na kushtakiwa kwa mauaji ya mwanabiashara Stephen Gichuhi katika eneo la Ruaka. Wote walikanusha mashtaka mbele ya Jaji Nicholas Ombija aliagiza kwamba kesi hiyo isikizwe tarehe 18 mwezi Machi mwaka ujao. Tukisalia mahakamani, mahakama kuu imethibitisha kuwa ya dharura kesi ambapo kampuni ya huduma za usafiri ya Maniago inapinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya kupambana na ufisadi. Kampuni hiyo iliyokuwa ikimilikiwa na mwanabiashara Duncan Muriuki ambaye sasa anatumikia kifungo gerezani baada ya kupatikana na hatia katika kesi ambapo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii nchini Achieng' Ong'ong'a na aliyekuwa katibu katika wizara ya utalii Rebecca Nabutola wamepatikana na hatia ya matumizi mabaya ya mamlaka. Jaji David Majanja aliiagiza kampuni hiyo ambayo inawakilishwa kotini na wakili Philip Nyachoti kuhakikisha kwamba stakabadhi za kesi hiyo zinawafikia wote walioshtakiwa ikiwemo mahakama hiyo ya kupambana na ufisadi na mwanasheria mkuu. Na kutoka kaunti ya Nyahururu, watoto wawili waliteketea kiasi cha kutotambulika katika kijiji cha Maguno mjini Nyahururu baada ya nyumba walimokuwa wamefungiwa kushika moto. Inasemekana mama ya watoto hao aliwafungia chumbani na kwenda kununua chakula wakati mkasa huo ulipotokea. Janet Chapia, Citizen Nipashe.